Ya kwamba Nyanza mzima kaunti mbili ndio kuna vita, ambao ni wabunge wawili na Kisii County Mheshimiwa Silvan Osoro na CS Machogu. Hao ni viongozi wanne kutoka Nyanza. Gavana wa Migori ndio president wa wana Migori. Weka kwa akili yako Mark Ogola Nyamita. Wakati tunataka nguvu yako ambayo una apply kwa matanga ya wengine, ukuja apply katika National Assembly, umekunja mkia, umeweka kwa matako yako, uonekani. Wakati tunakutaka hiyo nguvu yako ukuje ukanye William Ruto, ulete policy ambayo inaweza favor wana mwananchi, uonekane umeenda kukula roda na marafiki zako. Lakini governor amechaguliwa kule Migori. Wale ambao wanafaa kujibisha governor wa Migori ni senator na MCAs. Kama unataka kujibisha governor Ochilo Ayako, resign kama mbunge, tafuta kiti ya ward North Kanyamkago, vai kule, toa Omamba, kuwa kule MCA, jibisha governor. Lakini ukishika zile mawe yako imekutosha mkono, ama Migori, piga boma yako. La sivyo tutakwambia kwamba Migori hatutaki vita, tutakupanga ya kwamba governor ni Ochilo Ayako, atakuwa hapo hadi siku tunaona kwamba governor afanye. Mimi ndio siko kwa ofisi, ninafaa kujua mbunge anafanya kazi, MCA anafanya kazi, governor anafanya kazi, senator anafanya. Sio mbunge yenye akikuja hapa Nairobi anakalia makalio zake, anaogopa rais. Sasa anataka kupimana na governor. Osoro Machogu, Simba Arati ndio president ya Kisii County. Kwa sababu mmedanganywa ya kwamba kama mko na William Ruto rais, ya kwamba mtafanya jinsi mtakavyo. Sisi ndio majority, tutadili na nyinyi vilivyo na mtahama hata kwa kaunti. Mtafute kama mnataka muende Uasin Gishu kwa kina William Ruto. Heshimu magavana. Mkikuwa ka county assembly, National Assembly hapa, Osoro hawezi ongea, anauza agenda mbofu mbofu, agenda ya mbaya mbaya yenye hawezi saidia mwananchi katika Kisii County. Mheshimiwa Chogu hata Kisungu akiongea unafikiri ni mtu ambaye anakanyaga matope na gumboot. Pia anataka kupimana na Mheshimiwa Simba Arati. Sio rika yako my friend. Musaba itapasuka, huwezi pimana ndovu kukunia. Matako itapasuka. Ndovu inakula miba na anakunia mibe. Matako itagwaruka. Wachana Simba Arati, my friend. Mark, wachana Ochilo Ayako, matako yako itagwaruka. Wachana governor. David Ochieng, kama sio jina ya Raila Odinga na ODM, haungechaguliwa Ugenya constituency. Ya kwamba ukiangalia 1.1 billion ambayo ni pesa ambayo inakuliwa bila kuna ati mtu ambaye kwa sio economics sijui transform something sijui Agustino Cheruiyot, mtu ambaye hatujui anafanya nini, economic gani ambao wanajaribu kutransform hapa Kenya. Ujinga na umaskini ya kuchukua pesa yetu. Mtu ambaye amewekwa kwa ofisi ati anajaribu kubadilisha uchumi ya Kenya. Wanabadilisha uchumi gani? Uchumi ya kupora pesa ya mwananchi. Sambo na anajulikana sijui Agustino Cheruiyot anafanya nini kwa ofisi? Lazima tuulize William Ruto hakupandisha mambo ya tax ili aibe mali ya Mkenya. Kama watu sita wanaibwa 1.1 billion na walimu wanagoma karibu mwezi mbili, ndio watafutiwe jinsi namna watadanganywa. Mandugu zangu madaktari wa kumgomo, nyinyi hamjui. Kama uko na junior, kama uko na mtoto wako junior secondary ndio unajua Kenya nasema wewe tulia kwanza. Mandugu zangu, hapa kuna ujinga, tena ujinga ya hali ya juu. Na tena kuna uporaji ya mali ya umma tena hali ya juu. Mali ambayo tunakuwa sasa, ambapo kuna dikteta no kumbafu, no kiritimba, no nyanyapaa, no jinga ya hali ya juu. Hii mali ambayo tunaingia kwa mtu ambaye anaitwa kama Henry Rotich. Mandugu zangu, leo muende mtafute kwa vyombo za habari mfanye research. Henry Rotich alikataa kazi ya William Ruto, lakini hapa amewekwa kama ani financial advisor, ani and budget policy ya kufanya nini? Na yuko alikataa kazi, lakini wanakula pesa. Henry Rotich yuko kazi, former CS wa finance hayuko kazi, lakini anakula milioni 100. Hiyo ni pesa ya mtu mmoja. Huyu jamaa anaitwa Agostino Cheruiyot Anakula 239.4 million. Huyu ni mtu mmoja. So ni lazima ujue kwamba hii fedha ikivujwa inavujwa kwa sababu wao ndio walitafuta pesa jinsi William Ruto alikuwa anafanya kampeni. Ndio maana unaona kwamba sasa hivi wanalipwa mradi hewa. Namba tatu, David Ndii. Ati economic. Economic gani ambayo David Ndii atufanyia? Sarakasi. Matako juu. Silikuwa ni bottom up. Kama kuna jambazi ambao wanaiba mali ya Kenya ni kina David Ndii. David Ndii analipwa milioni 129.2. Hiyo ni David Ndii. Upige hesabu, hao ni watu sita wanakula mali yetu. Na hakuna kitu wanafanya, mambo ya economic check, economic ghasia, na kuna Kenya saa hii, angalia GDP ya Kenya na ya Tanzania. Ya Tanzania inapanda kazi kweli kweli. Angalia hii mwaka Januari Kenya haikukuwa top 20. Tanzania, Uganda walikuwepo. Alafu mtu anakuambia oh, tulipata serikali kama Uhuru Kenyatta aliharibu. Kumbafu nyinyi. Aliharibu nyinyi mlikuwa wapi? Akiharibu. Ati Uhuru Kenyatta aliharibu. Uhuru Kenyatta akitoka kwa mamlaka, GDP ya Kenya ilikuwa imesimama kwa 13.4%. Serikali wa Yesu Mtakatifu ya kina David Ndii ambao wanasema sijui economics sijui transcheck. Saa hii GDP imesimama kwa 11.00%. Inamaanisha asilimia 2.4 imeenda. Alafu mtu anakupigia hapa PR serikali yetu. Serikali inakuwa wapi? Bwana Kenya si wakati wa Moi. Tumesoma. Tuko na bundles zetu isiyo yani ya kwa uongo. Tunafanya research kila siku, tunaangalia jinsi uchumi ilikuwa. Hati mtu anakuambia Uhuru alichukua serikali kwa serikali Kibaki kama GDP ilikuwa imesimama 19 to 18%. Wao wa karibu wakafika 14%. Aya, ameondoka, ameacha kisimamo cha 14, sasa iko 11%. Bado mtu anapanua meno anakuambia kwamba serikali inakuwa wapi? Wanapora pesa. Wanapora pesa na kuna miradi inafanywa, miradi hewa. Kama mtu amepewa 400 billion ya flood, mambo ya mafuriko hakuna. Akaongezewa another 380 billion hakuna. Anaenda Mathare anakuambia nitapea kila mtu 10,000. Kwani sisi ni wajinga? Anakuambia tunapea 10,000. 10,000 hiyo iko wapi ambayo imepeana? The way forward, lazima tuondoe William Ruto kwa serikali na bibaraka zake zote waende nyumbani. Hiyo ndio the way forward. Tuko na mamlaka na nguvu, na hii mamlaka lazima tutumie kimakini kama vijana na wamama. Tuko na mamlaka. Katiba letu bara ya kwanza inapea nguvu na mamlaka kwa mwananchi, sio kwa rais, kwa mwananchi. Kipengele ya kwanza, mamlaka na nguvu iko kwangu, iko kwako, na hiyo ndio hatujawahi tumia. Lazima tu apply nguvu ya katiba kwa viongozi wetu. Hatutakaa muda anakupigia PR, amekaa saa hii, wamekaa kando, wanatengeneza budget ya 10 billion ya kununua nchopa yanabeba William Ruto. My friend Mr. Rais, ulisema kwamba wajinga imeisha unless kama Rift Valley some part. Unless some part. But hapa Kenya lazima tuambie rais, bali imefika, lazima tulete mageuzi. Hatutakaa kitako tukiangalia yale vitu ambayo inafanyika ndani ya taifa letu. Tunaambiwa vitu ambayo haieleweki. Ni jana ukiangalia zile shule ambazo zimeathirika kule Mathare, vitabu zinatafutwa kwa matope inaoshwa, ati watoto wanafungua shule on Monday, wanaenda kusoma wapi? Wanaenda kukalia nini? Na vitabu ya kusoma wataenda kufuata vitabu wapi? Wakenya, tutoke ujinga ya ukabila. Ukabila ndio imekuwa silaha kutoka upinzani na ndani ya serikali, na wote wanafanana wote. Mtu asikudanganya kwamba ati oh, mitusi tuko pinzani. Ndani ya kuambia biashara wanaendesha ndani ya parliament wote pamoja, wabunge 349 wote wanafanya biashara serikali. Alafu anakuambia oh, wakati wa maendeleo anakuambia sisi tuko pinzani na biashara anafanya serikali. Siku ya kupiga kura kwa bila ambaye anafaa kutetea Mkenya ameenda kukula roda na wanawake. Hayuko kwa parliament. Unapata wabunge 50 ndio wapinzani wanatetea kwa wananchi. Wabunge 170 na kitu hawako, wameenda kukula roda. Alafu akirudi hapa anakuambia kwamba ndio wanatetea. Wanakutetea wapi? Hao wabunge ndio wanafanya biashara ya serikali. Ndio maana unaona kwamba mambo ya sukari industry na mambo ya fish haitawahi nawiri Nyanza.
Mbunge hana shamba ya miwa, hana ndoto ya kufungua hata mahali tu ya kidogo tu ya kuweka tu hii mambo ya barafu tu ya kuweka samaki, hana ndoto. So una expect aende parliament, aende kutetie wewe kama Mjaluo? Ndio maana hiyo samaki bado itakuja hapa Thika. Ni aibu. Wewe unaenda kulala kwa bahari usiku kucha mzima. Ukigoa kando ya bahari, Oriendi ameweka matako, anachukua samaki zako, anakulipa jinsi anataka, kwa sababu hauna namna. Lakini mbunge wako anakuambia serikali inakubagua, yeye ndiye anakubagua. Lazima kama jamii kutoka Nyanza, kuna some policies lazima tukataa, tukataa kabisa. Lazima tukataa vitu ambavyo nyanyapaa, ukandamizaji, ukumbavu, ukiritimba wa hali ya juu. Tulete mabadiliko. Nikimaliza,